Maonesho haya ya mwaka huu
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim amezungumza wakati wa ufunguzi wa Maonesho ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi kwenye Uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambapo ameshangazwa na ujuzi wa kijana wa Kitanzania ambaye ametengeneza mguu wa ndege.
yana kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda ya serikali yetu inayolenga kufikia uchumi wa kati. Kwamba maonesho haya ya mwaka huu yana kauli mbiu inayosema kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Niseme tu kwamba kauli mbiu hii inakwenda sambamba na ajenda ya serikali yetu inayolenga kufikia uchumi wa kati na wa juu na ule ulioko endelevu. Kauli mbiu hiyo pia inaunga mkono maelekezo ya serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, yanayotokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka 2025, ambayo yanaitaka serikali kubuni mikakati zaidi ya kujenga uchumi wa viwanda jumuishi, fungamanisho, shindani, vinavyotumia malighafi za ndani, teknolojia ya kisasa na kukidhi mahitaji ya soko la ndani hata nje ya nchi pia. Hizo bidhaa nilizoziona hapo, huo ubunifu niliouona hapo, unakidhi kuingia kwenye masoko ya ndani ya nchi na pia na nje ya nchi. Kwa ni muhimu tukauonyesha, lakini baadaye tuongeze ubunifu zaidi, tuzalishe bidhaa hizo ziwe nyingi, tuanze kuzipeleka kwenye masoko. Hayo ndio malengo tunayoyalenga, na hii itasaidia pia wale ambao walikuwa hawajapata fursa kubuni kitu waendelee kubuni. Nataka niwaambie pia kwamba ubunifu huu tutauendeleza. Kila mwaka utakuwa na maonesho ambayo yatakuwa yanaendelea kuwaelimisha Watanzania wenzetu. Maonyesho haya ni jukwaa zuri kwa washiriki na wananchi wote kuona mchango mkubwa unaotolewa na vyuo vyetu vya elimu ya ufundi na waajiri hapa nchini. Nilipotembelea chuo cha Taifa cha Usafirishaji, nimekuta mambo mengi sana. Nimeonyeshwa kozi nyingi zinazofundishwa, lakini pia nimeonyeshwa baadhi ya kozi ambazo zimeleta kuonesha kazi zao hapa. Nimemkuta kijana wa Kitanzania anayesoma pale kwenye chuo kile, anabuni kutengeneza mguu wa ndege, na anaonyesha mguu wa ndege ukijishusha ili itue na kuinua kuuficha kama inavyofanya ndege ikiwa angani. Haya yanafanywa na mtoto wa Kitanzania kutoka kwenye chuo chetu. Tumpigie makofi yule kijana. Nani alijua kama kuna Mtanzania anaweza kutengeneza mguu wa ndege ukaweza kujitoa na kujirudisha ndani? Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Anasema sasa anatafuta, anaitengeneza breki ya gurudumu la ndege. Hivyo tunajua breki yake inafunguaje? Mbona ndege inakwenda kasi sana, breki ile ikoje? Sasa anatuambia eti breki yake ya ndege tairi inazunguka kwa kwenda kwa nyuma nyuma, wakati inakwenda kwa mbele mbele. Sasa haya maajabu yako kwa Watanzania ambao leo hii tutakuja hapa kuona na kupata maelezo.
Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni kuimarisha ushirikiano wa wadau katika kukuza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kama dhima ambavyo inasema, kupitia maonyesho haya wadau wa elimu na mafunzo wataweza kupata fursa ya kubadilishana mawazo juu ya nini kifanyike katika kuboresha utoaji wa elimu ya ufundi hapa nchini, lakini kubwa zaidi kukuza mashirikiano katika kuhakikisha kwamba vijana wetu katika vyuo wanapata sehemu za kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo.